Tuendelee, leo tunasoma kuhusu vishazi. Andika hapo vishazi. Leo ni tarehe 12. Kimoja kikiwa kimoja kinaitwa kishazi, na kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima kimoja na kiarifa kimoja. Tukisema ina kiima kimoja na kiarifa, ina maana kuwa kiima huwa neno lake kuu ni nomino au kiwakilishi cha nomino, na neno kuu la kiarifa ni nini? Kitenzi. Kwa hivyo ukiangalia kishazi wakati mwingi utapata kina nini? Kina nomino na kitenzi au kiwakilishi cha nomino na nini? Kitenzi. Lakini kumbuka pia ni nini? Sehemu ya sentensi. Ni sehemu ya sentensi, au wakati mwingine hata unaweza kusema ni fungu la maneno lenye kiima kimoja na kiarifa kimoja. Na nimekuambia kiima ni fungu la maneno ambalo neno lake kuu ni nini? Nomino au kiwakilishi cha nomino ambacho ni kiwakilishi, na kiarifa neno lake kuu ni nini? Kitenzi. Kuna aina mbili za vishazi. Aina mbili za vishazi. Kuna kishazi huru na kuna kishazi tegemezi. Kwenye mtihani cha muhimu sana ni kuandika hii tegemezi bila na, kwa sababu unaona kwenye mtihani huu unasahau, unaweka ile na, hakuna na, unaandika tu tegemezi. Kwa hivyo kuna aina mbili ya vishazi, kuna kishazi huru na kuna kishazi tegemezi. Na tuanze na kishazi huru. Kishazi huru huwa na maana kamili. Huwa na maana kamili. Andika sentensi ifuatayo. Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Tumesema kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima kimoja na kiarifa, kiima kimoja na kitenzi kimoja. Na kwa sababu tumesema kishazi ni sehemu ya sentensi, si sentensi yote, ni sehemu tu ya sentensi. Pigia mstari hapo, Amina ameanza kuimba. Hiyo ni sehemu ya sentensi. Kwa sababu sentensi yote ikikamilika itakuwa Amina ameanza kuimba baada ya kufanya nini? Ya kumaliza kusali. Kwa hivyo kishazi huru tumesema kina maana nini? Kamili. Yaani kimejisimamia kimaana, si ndio? Kwa hivyo sehemu hiyo Amina ameanza kuimba, sentensi ikiwa hivyo sina maana. Ndio maana sehemu hiyo unasema ni kishazi huru, ni kishazi huru. Sehemu hiyo ya sentensi hapo ina maana, imejisimamia maana. Andika sentensi ya pili. Nilipomwita aje, alifika haraka.
Nilipomwita aje alifika haraka. Alifika haraka. Si imekamilika kimaana? Alifika haraka. Kwa hivyo sehemu hiyo ndio kishazi huru. Unaona ina kiima kimoja na ina kitenzi kimoja. Kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi. Ukitaka kujua kabla hatujasema, ukitaka kujua vishazi tegemezi, vishazi tegemezi haviwezi kujisimamia kimaana, si ndio? Kwa hivyo vishazi tegemezi huunganishwa na kitenzi kingine, huunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana. Huunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana. Kwa hivyo kile kishazi tegemezi hakiwezi kikajisimamia kimaana. Kwa hivyo kishazi kinaunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana. Na utajuaje hiki ni kishazi tegemezi? Utajuaje hiki ni kishazi tegemezi? Kwa hivyo andika hapo sifa za vishazi tegemezi, sifa zake. Kwa hivyo utajuaje hiki ni kishazi tegemezi? Utajuaje hii ni sehemu ya sentensi ambayo ina kiima kimoja na kitenzi kimoja lakini haijakamilika kimaana? Utajuaje hiki ni kishazi tegemezi? Kwanza huwa na kirejeshi. Kinakuwa na kirejeshi au unaweza kuita urejeshi. Na unaweka pale urejeshi ambao tunazungumzia, si unajua ule wa kawaida. Amba na amba au orejeshi. Jana nilikuambia uwezi ukatumia amba na orejeshi katika sentensi moja. Amba au orejeshi. Kwa mfano, andika sentensi hapo. Cheti kilichopotea kimepatikana. Cheti kilichopotea kimepatikana. O rejeshi iko wapi? Kilichopotea ile cho, si ndio? Kwa hivyo cheti kilichopotea ni kishazi tegemezi. Si unaona kuna ile urejeshi? Sasa unajua sehemu hiyo tayari ni kishazi tegemezi kwa sababu kuna ile o rejeshi. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kishazi tegemezi. Sifa ya pili, huwa na viambishi vya masharti. Huwa na viambishi vya masharti. Na viambishi hivi vya masharti ni kama vile ki ya masharti, kunakuwa na nge ya masharti na pia kunakuwa na nini? Ngali. Ki ya masharti, nge na ngali. Kwa mfano, Abdi akija leo tutaondoka kesho. Abdi akija leo tutaondoka kesho. Unaona ki ya masharti iko wapi? Akija. Kwa hivyo sehemu hiyo Abdi akija leo ndiyo kishazi nini?
Tegemezi. Alafu tutaondoka kesho. Tayari simejisimamia kimaana, ni kishazi huru. Tatu, sifa ya tatu ya vishazi tegemezi huwa na viunganishi vya kinyume. Huwa na viunganishi vya kinyume. Na viunganishi hivi vya kinyume, wakati mwingine unaambiwa kwenye mtihani utunge sentensi ambayo ina viunganishi vya kinyume kama vile ingawaje, ijapokuwa, japo, licha ya, ingawa. Hivyo ni viunganishi vya kinyume. Nitarudia tena. Ingawaje, ijapokuwa, japo, licha ya na ingawa. Nitakupa mfano katika sentensi. Ingawa babake ni maskini, anamlipia karo ya chuo kikuu. Ingawa babake ni maskini, anamlipia karo ya chuo kikuu. Unaona kiunganishi cha kinyume pale ingawa. Kwa hivyo sehemu hiyo ya ingawa babake ni maskini ni kishazi tegemezi, hakijakamilika maana. Lakini ukiangalia anamlipia karo ya chuo kikuu, imekamilika kimaana, si ni huru? Ni kishazi huru. Kwa hivyo hizo ndizo sifa za vishazi tegemezi. Andika sentensi ifuatayo. Unavyofanya wewe si vyema. Utapata sentensi kama hii kwenye mtihani. Unavyofanya wewe si vyema. Utaambiwa ubainishe vishazi. Ukiambiwa ubainishe vishazi, unaambiwa uonyeshe vishazi huru au tegemezi. Kwa hivyo hapo kishazi huru ni kipi? Si vyema ni huru. Si vyema imekamilika kimaana, lakini unavyofanya wewe, si unaona kuna o rejeshi pale vyo, si ndio? Unavyofanya wewe ni tegemezi. Mwanafunzi akijitahidi, mwanafunzi akijitahidi atafanikiwa. Kwa hivyo niambie sehemu ya kishazi tegemezi. Akijitahidi, si unaona kia masharti. Mwanafunzi akijitahidi haijakamilika maana inahitaji kuunganishwa na kishazi kingine. Atafanikiwa. Ukisema hivyo sentensi imekamilika. Atafanikiwa.